Tumia fursa hii kuwafunza mambo fulani. Kama nyinyi ni waangalifu, mnajua ni kama majamaa watatu wanne wamekuwa wanaongoza taifa la Kenya tangu tupate uhuru. Huyu anawachia huyu, huyu anawachia mtoto wa huyu, huyu anawachia huyu, wanatuzungusha namna hiyo. Hata Raila anakuanga ndani ya serikali, msifikiri kwa upinzani. Baada ya kura anafanya nini? Yeye ni kiongozi yangu ya Azimio, lakini wakati aliamua kwenda kwa broad based government hakutuuliza sisi, sio aliuliza nani? Sisi wakati Ruto aliapishwa kuwa rais wa Kenya, ilikuwa ni jukumu yetu sisi tukae nje ya serikali tuongee kwa niaba ya mwananchi wa kawaida, ama namna gani? Lakini kusema ati rais kazi imemshinda, unaenda kumsaidia ndani kazi kule, hiyo sio kazi ya upinzani. Kazi ya upinzani ni kukosoa serikali. Serikali ikishindwa kufanya kazi, mnachukua serikali, mnaweka polisi zenu na kuendelea mbele. SHA haifanyi kazi, si ndio? Sisi kama upinzani tukaambia Rais Ruto kwamba hii SHA haifanyi kazi, yetu ni hii inaweza kufanya kazi. Hatuwezi kwenda kwa serikali kwenda kutekeleza SHA, hapana. Hiyo hiyo hapana, hiyo sio serikali hiyo. Mimi naheshimu president kabisa, hata mwenyewe anajua namheshimu. Hakuna wakati nimemtukana. Sijawahi kumuita Kasongo, sijawahi kumuita Zakayo, bila watu mimi sijawahi. Hata zaidi mimi sijamuita. Ama namna gani? Mimi namheshimu, si ndio? Lakini mimi simuogopi. Ukiogopa rais, that is the beginning of dictatorship. Sisi hatutaki kurudi kwa udikteta. Nataka rais aongoze taifa la Kenya kwa njia ya demokrasia. Hata vijana wa Gen Z wakimtukana, vile huwa wananitukana mimi, hakuna haja kwenda kushika kijana kwenda kuua. Wacha aongee, wacha atukanane, usiku ataenda kulala. Ama namna gani? Ili taifa Kenya likuwe taifa ambalo liko na amani, liko na furaha, watu wasikae na wasiwasi.